Kwingineko, maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS wamefanikiwa kumwona simba mmoja kati ya wale sita walioripotiwa kutoweka. Simba huyo jike alionekana Ijumaa jioni kwenye msako wa maeneo karibu na kambi ya jeshi ya Lang'ata. Mark Namaswa anaarifu.
Huku msako wa simba jijini Nairobi bado ukiendelea, ilibidi mbinu tofauti kutumiwa na maafisa wa KWS kama kifaa hiki kwa jina callback maeneo karibu na kambi ya kijeshi ya Lang'ata. Lakini jaribio hili la kuvutia simba lilifaulu tu kuwavutia wanyama wasiohitajika kwa sasa kama akina ngiri waliojawa na maswali. Lakini maafisa hawa wakahisi uwepo wa simba, wakajihami macho yakielekea kichaka hiki. Baada ya kujongelea kwa gari, wakagundua chaka halifikiki na ndege ya helikopta ikawasili. Mbinu hii mpya ikidhamiriwa kulipepeta kichaka hiki hadi simba mhusika afurushwe, ahadi iliyotolewa Ijumaa.
We are going to do is to ensure that we comb all that bush today using any resource that we have to ensure all the lions that are in that bush are captured.
Na baada ya kustahimili upepo huo kwa muda, simba jike akaona mageni haya hawezani nayo.
Inaendelea.
Kugundua anaandamwa, ikambidi kutimua, na alipofuatwa akawaelekeza maafisa wa KWS hadi kwenye mwanya uwani ambapo wao hupitia wakiponyoka nje ya mbuga ya Nairobi. Mbuga ya kitaifa ya Nairobi ina takriban simba 35 hadi 40, nao wanafahamika kulea watoto mahali maalum na hurejea hapo hata wafurushwe. Lakini simba hawa watoro wameonekana kuwazidi wataalam maarifa, na hata huyu aliyeonekana Ijumaa jioni hakunaswa. Kwa sasa KWS imeweka mitego iliyo na wanyama kama mbuzi kuwanasa simba hao maeneo karibu na kambi ya kijeshi ya Lang'ata. Mark Namaswa, KTN News.